Mambo vipi? Hapa ni kaskazini mwa Ufaransa na niliposimama ni eneo lenye historia kubwa kupita maelezo. Ni fukwe za Normandy, eneo ambalo miaka 80 iliyopita vikosi vya nchi washirika viliwasili hapa kwa tabu sana kuanza safari ya kuikomboa Ulaya kutoka kwenye makucha ya dikteta Adolf Hitler aliyekuwa wakati huo mtawala wa Ujerumani. Operesheni ya kukanyaga ardhi hii ya Normandy inayofahamika kihistoria kama D-Day ni moja ya matukio ya ujasiri usio na mfano wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Ngoja nikusimulie.
Du meine Arbeit für richtig hältst. Ob du
Hadi katikati mwa mwaka 1940, chini ya mwaka mmoja tu tangu kuanza kwa vita vikuu vya pili vya dunia, jeshi la Adolf Hitler lilikuwa limezipiga karibu nchi zote za Ulaya na kuzikalia kwa mabavu. Akitumia jeshi lake la anga maarufu Luftwaffe lililokuwa na ndege mamboleo za kivita pamoja na operesheni za kamandi madhubuti ya askari wa mguu waliosindikizwa kwa vifaru vyenye kasi ajabu, dikteta Hitler alisambaza kile alichokiita mwenyewe vita vya moto wa radi kila kona ya Ulaya. Vikosi vyake vilipokamata mji wa Paris na baadaye Ufaransa nzima mnamo mwaka 1940, ilikuwa ni ushindi uliomaanisha Hitler hazuiliki. Nchi pekee kubwa iliyokuwa imesalia upande wa magharibi ilikuwa ni Uingereza, na aliapa kuikamata wakati wowote. Hata hivyo, matukio mawili makubwa yalikuja kubadili upepo wa vita vikuu vya pili vya dunia. Yote hayo yalitokea mwaka 1941.
Unser Vaterland, die Bewegung, die beides einmal retten muss.
La kwanza ni pale Hitler na tabia yake ya ubabe na kiburi cha kifashisti vilipomtia shauku ya kuuvamia muungano wa Kisovieti. Ikumbukwe wakati Hitler anazivamia na kuzipiga nchi nyingine za Ulaya tangu mwanzoni mwa vita mwaka 1939, alikuwa ameingia makubaliano ya kutouvamia muungano wa Kisovieti ambayo wakati huo ilikuwa moja ya nchi kubwa kabisa na yenye nguvu duniani.
Силу способны уничтожить разбойничьи орды немецких захватчиков.
Hata hivyo, mwezi Juni mwaka 1941 Hitler alitoa idhini kwa jeshi lake kutekeleza moja ya operesheni kubwa kabisa za kijeshi walioipa jina Operesheni Barbarossa, iliyonuia kuishambulia na kuikamata Jamhuri ya Kisovieti. Uchokozi huo ulimlazimisha kiongozi wa muungano wa Kisovieti wakati huo Joseph Stalin kutangaza rasmi kuingia vitani dhidi ya Ujerumani. Na sasa Hitler alikuwa amefungua mlango wa pili wa vita, upande wa magharibi dhidi ya Uingereza na mashariki dhidi ya muungano wa Kisovieti. Ikumbukwe hadi wakati huo Marekani haikuwa bado imejiunga na vita, licha ya ushawishi mkubwa kutoka Uingereza wa kuitaka iingie vitani kumdhibiti Hitler, ambaye alidhihirisha kuwa tayari kuikalia Ulaya yote kwa mabavu na kuitawala kwa mkono wa chuma. Hitler alikuwa akishirikiana bega kwa bega na washirika wake wa muungano wa kijeshi ulioundwa na madola matatu, Triple Axis, kwa maana ya Ujerumani, Italia na Japan.
On December 7th, 1941, Japan, like its infamous Axis partners, struck first and declared war afterwards. Costly to our Navy was the loss of war vessels, airplanes, and equipment.
Ilikuwa ni Japan ndiyo ilisababisha tukio la pili lililobadili mwelekeo wa vita vikuu vya pili vya dunia.
But more costly to Japan was the effective
Bila ya kuchokozwa, nchi hiyo iliamua Disemba 7 mwaka 1941 kuishambulia kamandi kubwa zaidi ya jeshi la majini la Marekani kwenye kisiwa cha Hawaii, kamandi ya Pearl Harbor.
of Japanese steel.
Ndege za kivita za Japan zikiruka kutoka kwenye manuari sita zilipiga Pearl Harbor na kuzamisha meli za kivita na kuharibu uwezo wa jeshi la majini la Marekani. Mara moja Washington ikatangaza kuingia vitani dhidi ya Japan na mshirika wake mkuu Ujerumani. Ushirika huo wa Marekani, Uingereza na dola ya Kisovieti unaofahamika kama muungano wa washirika ndio ulikuwa chimbuko la siku ya D-Day.
Uamuzi wa Marekani kujiunga na vita uliipa matumaini makubwa Uingereza ya kumshinda Hitler, lakini ilichukua miaka mingine miwili ya maandalizi makubwa na kukusanya nguvu kabla vikosi vya washirika havijatekeleza operesheni ya kihistoria ya kuvuka na kukanyaga tena ardhi ya Ulaya Magharibi kupitia fukwe hizi za Normandy. Ilikuwa ni Juni 6 mwaka 1944 ndio historia iliandikwa. Wanajeshi wanaokaribia 150,000, meli na boti 7,000, tena wakisindikizwa na mamia ndege za kivita pamoja na askari wa kuruka kwa parashuti, waliondoka kutoka pwani ya Portsmouth nchini Uingereza kuja hapa Normandy. Mpango ilikuwa ni kwamba makundi makubwa makubwa ya wanajeshi yatie nanga kwenye maeneo matano ya ufukwe huu wa Normandy wenye urefu wa kama kilomita 80. Maeneo hayo yalipewa majina ya Utah, Omaha, hapa nilipo, Gold, Juno na Sword. Walipofika hapa Normandy walikuta vikosi vya Hitler vimejiandaa vilivyo. Mizinga na makombora ya Hitler viliwalenga wanajeshi wa washirika tangu wakiwa baharini, na pambano la hapa Normandy linatajwa kuwa moja ya yale makubwa kabisa wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Wanajeshi 4,400 wa washirika waliuawa katika saa za mwanzo za kuwasili Normandy, na kwa jumla wanajeshi 73,000 waliuawa siku chache zilizofuata kabla ya kufanikiwa kuvizidi nguvu vikosi vya Hitler na kuanza kusonga mbele. D-Day ilikuwa siku muhimu sana. Baada ya siku hiyo, Hitler na jeshi lake lilipigwa kutokea mashariki na magharibi hadi vikosi vya washirika vilipofanikiwa kuikamata Ujerumani yote na vita kumalizika mwaka 1945. Hapa nilipo sasa ni mji unaitwa Bayeux ulio umbali wa kilomita 25 kutoka fukwe za Normandy, na ndio ulikuwa mji wa mwanzo kabisa kukombolewa na vikosi vya washirika, na wenyeji hapa wanajifaharisha kwa historia hiyo. Haya nyuma yangu ni moja ya makaburi ya wale waliopoteza roho zao ili kuushinda udikteta wa Hitler. Kila mwaka viongozi wa madola ya magharibi hukusanyika hapa kwenye kanda ya Normandy kutoa heshima kwa mashujaa hawa. Mwezi mmoja tu uliopita walikuwa hapa kufanya hivyo, na mimi leo nimekuja kwenye kanda ya Normandy kuiona ardhi iliyobeba historia kubwa duniani. Ingawa hivi leo ufukwe wa Normandy unavutia, wale waliotia nanga hapa 1944 walikutana na kifo mbele ya macho yao na sio bahari tulivu unayoiona.